Yeye watu wanaimba, yeye analia. Akilia analia, ukimuuliza what is the problem, anasema tunachomeka, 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 tunachomeka. Sasa nashindwa mnachomeka nini? But now that I had also gone the same deliverance, na nilikuwa naelewa wale maadui ndio wanachomeka pamoja because walikuwa wamesema they'd initiated her into that cult, the devil ya Illuminati, and at the same time walikuwa wamemtrain na wataki kumwachilia. Walikuwa wamemtrain now how to take over from whoever was in charge during that time, very time. So what we did, we went back again home. Wakati tulienda nyumbani usiku, alitingika kilia, anatingika kabisa. Nikimshika anasema fire in the mighty name of Jesus. Nimuuliza ni nini unalia, ananiambia ati ni hao ndio wamekuja wananiuliza nimewafanyia nini. Nakemea nakemea, inaisha, mtoto analala. So this thing of late nimekuja kupata tena again. Yani at her age she has really seen how I've struggled. Nime struggle
You've lost a lot.
I've really lost, ni kama ni I've lost everything for her sake. Kumujaribu kumuput into the right path, lakini yeye haoni again, na I was shocked again, anashika hivi mpaka namuuliza surely.
Hello guys, karibu ndani ya Tales by Titus 254, mahali ambapo unapata all amazing stories, na leo hii nimekuandalia hadithi ambayo inakufaa wewe kama mtazamaji wangu. Je, ushaisikia mtoto ambaye umemzaa mkakaa na yeye mkaishi na yeye ukampigania mtoto umemzaa kwenye shida? Kitu cha kwanza, umezaa mtoto hakufikisha miezi 9, anafikisha miezi 7, unamzaa, mnaanza safari ya matibabu all the way, mtoto anakuja kugeuka, hujui nini kinachofanyika. Inafikia point mtoto anakufukuza kwa nyumba yako, wewe kama mama yake au wewe kama baba yake, au kiujumla anawafukuza nyinyi wote wazazi kwenye nyumba yenu. Mtoto anabakia kuitawala ile nyumba. Ni mtoto tu wa umri wa miaka 17, 18, anawafanyia hivi vyote. Najua kwamba uko tayari kuweza kuisikiza hadithi hii ambayo ni ya machungu, manake mama ambaye tunaenda kumsikiza kwa sasa, mama ambaye hana makao, na leo hii anahitaji wewe na mimi tuweze kumsaidia kupata makao. Alright? Na kurudishia shukran unapowa support, na kitu cha muhimu tukianza show, make sure kwamba una subscribe, una like, una comment na una share show kama hii yake mama yetu ambaye tunaenda kuisikiza, manake naenda kuwa na mafunzo mengi. Karibu.
Huyu rafiki yangu nilimpata kwa barabara anatembea, ilikuwa usiku, hana mahali pa kulala, nikasema wacha nimchukue kwangu tukae na yeye. Sasa ako kwangu, hana mahali pa kuishi, na mimi nikaona wacha tu nimsaidie akae kwangu.
Nilikuwa katika ile harakati ya kutembea tembea nione kama naweza pata hata kibarua kidogo nifanye angalau niweze kupata hata kama ni pesa ya chakula. Sasa katika hiyo harakati ndio niliwapata wakiwa na mama mwingine rafiki yake. Sasa nikaweza kufunguka, nikaweza kuelezea story. After kuelezea story hiyo mama yeye akataja huyu akamwambia, wewe ndio uko kwa position ya kuweza kumsaidia huyu, kwa ajili mimi niko na mzee na watoto na nyumba yangu ni ndogo. Sasa katika hiyo harakati mama amenikaribisha hapa kwake, ako na watoto watatu na yeye pia na mzee wake naye aliaga last year, somewhere last year. Lakini Mungu ametuwezesha. Nimekaa hapa kwa wiki 2 sasa, inaelekea wiki ya 3. Tukienda kanisani tukitumainia kwamba Mungu atafungua njia za pesa niweze kupata, niweze kurudi kwa kupata nyumba yangu na mimi niweze kujikimu. Katika hiyo harakati tumepitia mengi makubwa, lakini Mungu amekuwa mwaminifu. At least hata kama tutakosa, but watoto hawakosangi. Jinsi mnavyoona hapa ndio nilisaidiwa na rafiki yangu nikuje kuweka baadhi ya vitu zingine zenye nilikuwa vitu zingine za nyumba. Unavyoona hapa, hii ni kakabati kenye naekanga nguo na hii ni kiti.
Na hapa ndipo napanga hizi vitu jili kumekuwa of late na kamvua mvua, naziweka hapa ndani kama kawaida, zinaendelea kunyeshewa, lakini mchana naziweka hapa ndani, na vile kuko hali ya anga ilivyo sasa hivi ni kama tena itaanza kunyesha hivi karibuni. Sasa nazitoa hapo juu baada ya kukauka, nazipanga panga hapa chini ndio kusudi zisikuwe zimenyeshewa sana. Singeweza kuziweka pale ndani kwa nyumba, vile pale kwa nyumba ni kadogo na hatuwezi tukatoshea sisi wote, mimi na mtoto na yeye mama mwenyewe ako na familia ya watoto watatu. Kwa hivyo ikifika hali ikikuwa kama hali ya sasa hivi, nazipanga panga hapa, nazirudisha hapa kwa nini, kwa hii kabati. Na ikiwa kuna zingine zenye niliacha huko juu, mahali nilikuwa nakaa, mahali nilifungiwa nyumba, niliziacha hapo jili pia nao kuna kashade kadogo naweza zifanya at least zisiharibike. Jili hapa ni mahali padogo na zingeweza kutoshea zote hapo. Sasa kwa wakati huu hapa ndio najishikilia, nikingojea kama naweza pata pesa niweze kuchukulia nyumba ingine niweze kuishi. Kwa hivyo lazima nijishikilie mahala hapa mpaka wakati ule nitapata pesa niweze kupanga nyumba nyingine. Nimekuwa hapa, huu wakati ndio, this is my second week. Hizi vitu ziko hapa, hizi ziko hapa ni vyombo vya nyumba. Hivi ni vyombo vya kutumia kwa nyumba, masahani, vikombe, vijiko. Hizi ni zile vyombo tunatumianga kwa nyumba. Sasa jili hizi vyombo havijafungwa vizuri, niliona mahali huko watu wanaweza kuwa wanachukua moja moja, so ndio maana nikavileta nikavificha hapa. Although vingine vimebaki huko, lakini hivyo havina maana sana because hizi ndio zinaweza chukuliwa kwa urahisi, mtu anaweza beba kwa urahisi. Kwa majina mimi naitwa Jacqueline Nyamoita Muma, mzaliwa Kisii County, and nilisomea at the same time in Kisii County. Sasa katika ile hali yangu ya masomo niliweza kumaliza na nikapita vizuri, and thereafter I joined a college in Nairobi. I traveled to Nairobi. I joined the college whereby I pursued accounts, that is CPS, nikamaliza, and at the same time I did procurement. So thereafter, one year down the lane, I was in a position to secure a job actually within Nairobi, ambapo nilifanya in that institution, it was a restaurant. I worked as an accountant and an overall manager. Nikafanya for 6 months, and then thereafter I saw an application, an advert somewhere in the newspaper. I applied and I was successful and I was taken there. This other side, it was a government, it was a parastatal. Niliweza kufaulu after the interviews, nilipita vizuri, and then I was taken there as an accountant, whereby I worked there. At one point in time I worked as an accountant. Now and thereafter I also worked as a procurement officer. In accounts, I worked for 6 to 7 years. In procurement, I managed to work for 1 to 2 years before I left that institution. At the time I was leaving that institution, I was a very good performer, very good employee, and even the institution itself, I celebrated me as the best employee of that year. During that period, or before the expiry of that period, Mungu alikuwa amenijalia pia at the same time nikaweza kupata somebody whom I highly regarded as a husband, na tulikuwa tumeweza kupata mtoto. Na huyu mtoto during that very time, wakati wa kuzaliwa, huyu mtoto had a lot of challenges. During that very time, by the time Before I got married, fully got married, because my that person had really told me, alikuwa ameniambia ni travel home. That was in the year 2007. He told me to travel home, niende nyumbani niambie wazazi wangu kwamba na anataka kunioa. But before then nilikuwa nimepata mimba. So I had to travel home. I told my parents that this is what has happened and this is what we want to do. But my parents, one of my parents, that is my father, totally refused. Akasema hapana, sitaki uolewe na hii na hawa simply because I myself have traveled to most parts of the country and I know hawa watu si wazuri. So he told me that there's no more Nairobi for me and I should not travel to Nairobi. I should not go back to Nairobi. And if at all it's a job, nitaipata pale Kisii County. So after a period of like 2 weeks, I decided I left everything in Nairobi. Sikuweza, even my papers are in Nairobi. I have to travel back niende kuangalia hizi vitu. So nilijificha, nikapanda gari nikakuja. So the moment that very evening nilikuwa nimefika Nairobi, come the following day in the morning, my dad called me. Akaniuliza, "Where are you?" I told him I'm in Nairobi. Akaniambia, "Likewise, I'm also in Nairobi, so come to this building, Comcraft House." So I woke up very, very fast and then I traveled to Comcraft House, whereby I met my father. After meeting my father, he told me, huku akaniuliza, "Hukusikia maneno yangu?" Nikamwambia nilisikia. "Then why you here?" Nikamwambia I'm here because of ABCD. Akaniambia, "That is nonsense. What you do, are you ready to go back home?" Nikamwambia pana, and he tried to convince him that that person was just near here, mahali tulikuwa. Can I go and call him? Akaniambia he has not come to see anyone, amekuja tu kuniona. Na kama if at all I'm not ready, then he has no business to do with me. Let him do his business and go back home. So baba alienda. Wakati huo I was pregnant, I was one month pregnant. So the journey went on, although it was not an easy journey, ilikuwa journey of being a sickling all through. But Mungu alinisaidia sustain the pregnancy to a period of 7 months, whereby I was taken in, nikakuwa admitted, and they were able to get rid of the kid na akakuwa incubated. Akakuwa incubated. After a period of one month, the child was released from the hospital and we took him home. We took her home. So at home, zile vitu nilikuwa naona kwa hiyo nyumba hazikuwa zinanipendeza hata kidogo, na zilikuwa vitu zingine mbaya sana, because the person whom I called my husband alikuwa na sister zake hapo, and the sisters could come, could dress half naked before my husband. It never went down with me well with me. So what I did, I fully decided that I have to leave this house. And I looked back, nikasema maybe could be these are some of the things my father used to tell me I should keep away from na niachane na this marriage. So I left, nikaanza kuishi peke yangu. During that very time, life was not life because very weird things used to happen in the house. I kept on moving from one place to another, from one place to another. And I was also holding on to God na nikiomba sana. So when this baby has grown and she was oh, 1 year old, sasa this is the time when nini hit the country, the post-election violence hit the country. So this man again requested my parents, that is my mother and my auntie, to tell them where we were so that akuje kuona and atuone vile tuko, kama tuko salama. Alikuja, my parents explained to him where we were. Alikuja, alipotuona again, akitoka tunakuwa maututi, tunakuwa wagonjwa sana. And again I was forced, nikatoka hapo nikaenda. So as time went by, I lost his tulipotezeana contact kabisa, and then I kept on moving forward because I had a job, money was not a problem during this time. So wakati tulienda hivyo, so when Kuliendelea hivyo na ile kazi sasa nikiwa at working at that parastatal where I was, ikawa that my father passed on. That is in 2011, 2011, 2012. So I had to travel back to up country kwa mazishi. Nilipoenda, I left this kid behind. Nilienda nika attend mazishi, and by the time I came back, my mother had requested me to take the kid back home because I never traveled with the kid at the first time, aende aone huyo mtoto. Wakati nilimpeleka, my mom told me after some time, like a week, the kid has started developing very bad behaviors, anamtusi, anafanya. So I decided to go for them. So when I went for them, I came with them back from home. So nilipoingia kazini, that is the time I found that kulikuwa na maneno mingi sana. They wanted actually to suspend me. Reason being, there's some paperwork. By the time I left home, I was working as a procurement officer. There are some paperwork nilikuwa nimefanya, and some people, out of malicious motives, they had taken the papers wakajaribu kuforge ndio niweze kutolewa kazi, niweze kuachishwa kazi, na sikujua hiyo msukumo ilikuwa imetoka wapi. So waliweza, nilijaribu kuandika defending myself and even getting the original documents to show evidence that it's not me who did that, lakini that one zilifichwa na mi mwenyewe nikaweza kuachishwa kazi. Wakati niliachishwa kazi, niliendelea na maisha after 3 months praying God, nikaweza kusecure another job at now at Ole Sereni Hotel. At Ole Sereni Hotel, I worked as a procurement officer. Later, I was elevated to a procurement manager after the procurement manager left. So I worked there. 3 months down the lane, again there was an accident. Nikiwa nimesimama hivi kazini, precisely 21st, 31st December, hii mguu iliweza kuvunjika yote. Ilivunjika into two pieces na hapa hii mafupa ikapasuka. So there I was taken to Nairobi West Hospital. After nikawekewa chuma mguu mzima, and then after a period of one week I was discharged, nikarudi nyumbani. After kurudi nyumbani, so the father of this girl again came back to my life after a period of like 3 to 4 years. Hatuongeleshani, nobody knows about the other, and without any support for this kid. So wakati alikuja, the very first thing aliniuliza, "Can you give me this girl and give her to me forever?" Nikamwambia, "I cannot do that. It's only a dog that can do that, because for once this girl doesn't know you, hakujui. At the same time, you have no relationship at all. Can you start developing a good relationship with this girl? And then that is the time you can start having access to this girl." So we sat down, discussed, and then we agreed that we came into a consensus that atakuwa anachukua huyu mtoto every Saturday from 9 to 4 in the evening na anamrudisha. So the first time, the first Saturday, he came for the girl. The second Saturday na akamrudisha vizuri. The second Saturday alimchukua na akamrudisha vizuri. The third Saturday alimchukua na akamrudisha vizuri. But after the third Saturday, he was never there for this girl. But besides the third Saturday, aliweza kumnunulia vitu mingi sana. Besides the shopping yake, the snacks, alimnunulia manguo na nguo. Later on akakuja akamnunulia nguo za shule. He bought 42 pairs of socks and some other shopping, nguo za nyumbani. The reason why I've said this, I'll later on explain the reason as to why nimesema hiyo. So huyu msichana, the very first week, akicheza na watoto wengine, he started hearing complaints from other kids wakisema ati Colina anatuambia, sorry, this kid, she's telling us, your daughter is telling us that anaenda nyumbani alete kisu atudunge. Kamuuliza, "How?" Ati yeye ndiye amesema. I just took it easy. Another kid came and told me that she's telling us that ataangusha hizi building. Ah, I took it easy. Nikasema hapana. And remember, this time round, she never wanted to be with the house girl. Alifukuza house girl totally kabisa. Na house girl had to go.
So during this time nilikuwa na I used to visit, I used to go to the back to the hospital for the physiotherapies and also attending my clinics for the leg. Na during this time I don't have a house girl, I only have our mama wa kukuja na kuenda na kunisaidia. So katika hii harakati, huyu mtoto nilipokuwa natoka hospitali na kuja, I started noticing some very funny behaviors. Ukirudi nyumbani haumpati. Naanza kuuliza, na nikiuliza hapa around ati alikuwa hapa akicheza and she disappeared. And she disappeared kabisa. So ningeweka, because I was not in a position ya kuanza kumtafuta, so nilikuwa naambia sana sana the caretakers, nilikuwa nawapatia pesa waendelee na kumwangalia around. The caretakers wa hizi manyumba. So sometimes walikuwa wanamtafuta mtoto mpaka analala nje na nashangaa ni how. Then at one point in time alipatikana kwa hizi buildings mrefu in between these black tanks hizi za kustore maji, storage tanks. Alikuwa anapatikana hapo, akarudishwa nyumbani.
At that time alikuwa na miaka ngapi?
During that very time she was 5 years old. So akifanya hivyo, sometimes nikitoka physiotherapist, unakuja unamkuta amejifungia ndani ya nyumba na hataki kabisa kufungua. Even if we try and call the police, the police first of all they watatuambia just talk to her. I was even surprised akikaa kwa nyumba amejifungia for 5 days. Na mtoto wa mama sasa they are so concerned, walikuwa wanajaribu kumbembeleza na yeye afungue nyumba, afungue dirisha waweze kumpatia chakula. Because at one point in time mama mwingine alimuona ameshika the 5 liters jerrycan ya maji, hiyo ndio ana survive nao kwa nyumba through the window. Na nikamuuliza, "Colina, huna huruma? Sorry, young girl, you don't have a problem? Mama yako unaona niko very sick mguu na baridi iendani na mimi, huwezi nifungulia nyumba nikae?" Anakataa. In fact, hapa mahali tunafungulia mlango ama she could open the window na ananipatia vitambaa kutoka hapa, ananiambia, "Enda ujifunike hizo." So as time went by, there's a day I went for the physiotherapy na nikakuja kwa nyumba nikampata hayuko. So during that very time, it happens that I used to have the phone, the Home Talk, whereby Telkom were the subscribers. So that very day nilikuja, I was trying to look for the traces of her in the house. Na sijaona anything new, ama it's normally, I was thinking it's normally somebody who comes to the house na anajaribu kumchukua, sikuona. So when I went back to the phone, because that I used to leave the phone loaded with credit airtime. So what I did, nilijaribu kuenda kwa call history. When I looked at the balance, there was no balance at all. The airtime had been exhausted. So I tried to call. Ukiangalia kwa call history, there was no history. Received calls, no history, nothing. So I decided to call the Telkom subscribers. That is the time they disclosed to me, wakaniambia, this is the number that I had called. Credit ikaisha, this one called, na credit ikaisha. So when I got the name of the person who called this girl, na nikamuuliza, "When you called her, did you tell her to run away from home?" This person kept quiet na akanikatia simu. So at that point in time, tulitafuta huyu msichana tukampata. Wakati tulimpata, again sasa this time round schools were reopening. Akafungua shule, we had agreed with the dad that we should transfer her. Tukamtransfer, tukampeleka shule ingine. Sasa this new school, there was a driver who used to drop her. The school bus ilikuwa inamdrop. There's one day, now the father had gone to school and had very clearly indicated to the driver that he should drop the girl. Now during this time, the father came, he wanted to drop the girl without my permission and without anybody's knowledge that anamdrop. So when the school bus, okay, when the dad had taken her from school, alipokuwa anajaribu kumleta, so he was stopped by the school bus. Akamuuliza, "Does the school, who are you? Does the school know you?" Akakataa, akasema, "No, they don't know me." Akamwambia, "Chukua huyo mtoto uweke kwa hii gari. Kishamweka kwa hii gari, let's go back to school so that you can tell us who you are."
Then you say that I'm the father to this girl. And then at the same time, it's the mother who told me to come, this lady to the driver akamwambia, this lady has been calling, the mother to this girl has been calling me severally, na she has not told me that there's somebody else dropping, na amekuwa akiniuliza mahali nimefika, and how come she never told me that mlikuwa mmeongea that you nini? So the father instead decided to drive away na akaenda akapotea. So another incident was reported again. After some time, this person again alichukua, because this one never succeeded, alichukua this ladies mahali mtoto alikuwa anaenda salon. During this time alienda akawaongelesha vizuri, akauliza mtoto where she goes to salon to, na akawaambia, because during this very time I don't know how they used to communicate, but it's like alikuanga anakuja more especially when the kids are playing and talks to the kids, na akisha to the kid, na akisha ongea na yeye anawaambia nipeleke. So these salon ladies were involved, whereby alikuwa these salon ladies nilipata like they've been in communication. Mtoto wakimuona mahali wanaenda wanamchukua, they give the father a call, the father na wanaongea na mtoto. So it happens that sasa this time round I'd recuperated, at least I was in a position ya kufanya kazi. First thing I did, I had to register myself with people with disabilities. Another thing, I also had to take advantage of registering a company and nikaiweka under people with disabilities. So as I was doing the tenders, I was also nilijaribu tena kwenda travel to Western, whereby I had a small shamba nilikuwa nimepanda miwa, and as time went by, nikajaribu ku lease some sugar plantations. So when this nini the cane became mature, nilienda nika harvest, and then I was trying also to broke on some na nikipeleka kwa makampuni. During this very time, there's a time I traveled. After traveling, I heard that the girl was not at home. Sasa niko Kakamega, and then I was given a phone call by the house girl, na nikaambiwa the girl left home na she has not been seen since that very time. So I tried to involve the watchman, some people around wamtafute na hakuonekana. So what I did, I left it there. Tukaomba whenever where I was with that mama, mahali nilikuwa naishi nikifanya hiyo kazi, tuliomba, and then come the following day very early in the morning, I had a phone call again nikiambiwa niende Kasarani police station, na nikaambiwa that is where the kid was. Nikauliza ako na nani, because that is a children's officer who called me. Nikauliza ako na nani hapo, and then I was told that the father. Okay, I kept quiet because the father, the previous day I'd really called him na hakuchukua simu. Hata hao mama wa salon hawakuchukua simu. So I kept quiet. So that morning I had to call my sister, but then she was also putting up in Kasarani, na I had to call the school. So the driver had to go there. Then afterwards, after the nini, wakakaa chini, and then kila mtu akasema, my sister told them that she's the one who was supposed to go with the kid. After the decision, after the discussing, the officers came to a conclusion that mtoto aende na sister yangu. So my sister took the kid, akaenda naye. So when I came back from Kakamega, I had to spend 2 days na ndio nikamaliza ile kazi nilikuwa nafanya, I had to come back. So nikakuja nikapata mtoto ako kwa sister yangu, I had to go and pick her. After kumleta, as I was sleeping, that nini, after nishamleta, and again in a vision I saw the kid akipotea. So wakati niliona this kid amepotea, so nika decide, na nilionyeshwa tu, these are the people who are taking the kid. Na initially nilikuwa nimeshamuuliza that lady wa salon whether she's the one who did that, na akakataa. So I had to, nikasimama nikaenda mpaka kwa salon yake, although I never went straight to her salon, nilikuwa nimeenda kando shop ingine. Apparently I was waiting for her, na uzuri akakuja. Then nikamuuliza, "So and so, why do you do this to me?" Akasema, "Nimekufanyia nini?" I didn't wait for anything. Nilimshika vita. The moment nilimshika vita, tulipigana hapo, Umati wa watu ulikuja ukashuhudia, na nikisema the reason as to why nampiga. So katika hiyo harakati we were separated, na yeye nilikuwa nimemrarulia manguo, alienda kubadilisha. So she came back again. This time round she had 12 askaris. Nikashangaa wote ni wanani, wa nini? Then they came wakaanza kuniuliza, "Mama, wewe ndio unajua vita, eh?" Okay. Nikamwambia ati simama tuende. Nikamwambia, Where am I going? My child is lost. Na this has been a trend. Na siwezi nikatoka hapa." Then that is the time two askaris wakasema, "Let us listen to this lady." Wakakaa chini. After me narrating to them the story, wakasema, "Are you the one who's been coming to the police station every now and then reporting?" Nikamwambia yes. Wakamuita, wakamuuliza, nikamwambia these are the people wenye wananisumbua hawa. Wanataka kupeana mtoto ambao mtoto sio wao. Na I don't know the reason and I don't even know how they got in contact, they got in touch with the father of this child. So wakaniambia, "Once you get your child, go collect those OBs zote, you come to the police station." So me, I went to the police, no, I had to look for the kid first. We got the kid 2 days later. Then from there, apparently this is what had happened. The policeman had to do, waka disclose to us what had happened. Huyo mtoto alikuwa amechukuliwa na wao, huyo mama na kuna rafiki yake walimchukua. Waka decide that this lady, she's very nini, ako mkali sana, hatuwezi tukapeleka huyo mtoto to the police station sisi wenyewe hivi, wacha tumweke kwa nduthi. Wakapanda na huyo rafiki ya huyo mwingine, wakampeleka police station. Wakati walipompeleka police station, huyo mtoto alilala kwa children's department kwa bench mpaka the following day. So that very nini, the husband to this lady mwenye alikuwa, aliposikia hivyo, yeye ndiye alipeleka mtoto. Aliposikia, yeye ndiye alipeleka mtoto. So what this guy did, alienda nyumbani that very day tumepigana. Alienda nyumbani akachukua chuma, alienda kwa nyumba yake, alienda mahali, sijui alitoa wapi hiyo chuma, alienda kwa nyumba aka hit this lady from the back. This lady died there and then. Na mimi kuona hivyo, nikachukua virago vyangu, I had to move to this place. Sasa during that very time, it became very hard on us. Sasa huyu mtoto ikawa that I cannot work long distances, nikahave kuachana na ile kazi ya kukata miwa, and then nikaenda Loitoktok. Loitoktok nikaanza kupanda nyanya. Loitoktok it was not any better. Akiwa hapa nilikuwa naenda napanda nyanya, naachia watu wanaiangalia, narudi hapa, it was not any better. During the time of harvest, I had an Isuzu pickup. Zile pesa nilipatiwa za mguu, I had to buy an Isuzu pickup. It was a second hand worth 800 and something. So wakati huo, wakati during the time I was harvesting hizi nyanya, nikaona the Isuzu pickup itabeba in bulk like a canter. I opted, nikachukua very small amount from Platinum Credit as a loan, 300,000, iweze kubeba hizi nyanya from Loitoktok to this place. During that very time, nikitoka ndio mtoto anazidiwa zaidi. So during the time niko Loitoktok, I'm harvesting the tomatoes, nikileta hapa, I was told that the kid is, she's nowhere again. So what I did, niliachana, nikapea mtu aniangalilie, nikaacha kila kitu chini. I came back to Nairobi. Wakati nilirudi Nairobi, again, lazima nilianza kutafuta yule mtoto. So this time round mtoto alipotea for 18 days. I had to be on the ground. Zile nyanya ziliibiwa, watu wakauza, and I lost everything. So during these 18 days, huyo mtoto nilijaribu kumtafuta, tukajaribu kumtafuta, tukajaribu kumtafuta, the kid was nowhere. So Platinum Credit ilianza kunitafuta because there were no payments, no nothing I was doing. After kunitafuta, nikapatikana I'm not in a position. Every time I'm giving them promises. So what they did, they had to track down ile gari ambapo waliipata in Meru. After kuipata, they towed it mpaka Roysambu, TNT yard, wakaiweka hapo. Within no time, they've advertised it. Wakakuja, it was just auctioned like that. It went, nyanya nimepoteza, from the other side pia nao nimepoteza. But then The kid sikumpoteza, alikuja akapatikana. After kupatikana, again the story went on and on like that. Huyu mtoto akishapatikana, after some time nimeweka biashara sasa hapa karibu na kwangu, sasa hapa karibu. So during hii time ya kuweka biashara hapa karibu na kwa mlango, again sasa nilikuwa after looking after this girl. Again ni mtoto akitoka tu hivi anaenda kucheza, anaenda anapotea. And everything ile amekuwa akipotea nayo inaenda hivyo. So there's a time alienda, after kupotea akarudi kwa nyumba. After kurudi kwa nyumba, come the following day, zile vitu zote amekuwa akipotea nazo, asubuhi yake the following day tukakuja tukazipata ziko kwa meza. Alikuwanga anapotea na vifunguo, anapotea na the moment amepotea, lazima tulikuwa tukate madirisha, tukate ndio tuweze ku access the house. So she went on doing like that, doing like that. Na despite hizo vitu zinaletwa kwa nyumba, hatujui nani analeta kwa nyumba.
Na hajatoka kwa nyumba.
Na hajatoka kwa nyumba. Ni usiku, tumeamka asubuhi, tumepata zile vifunguo zote alianza kupotea nazo first day. Na chochote kile alikuwa, kama nilikuwa namtuma mboga, ama ameenda na shopping, ameenda kuchukua shopping, umemtuma sukari nini, ukikuja. And then mtoto mwenyewe alikuwa muongo sana, muongo sana. Anadanganya watu, ndio people could accommodate her, na akishadanganya, alikuwa amejibadilisha majina, to the extent ya kujibadilisha majina. At one point in time alipatikana akipelekwa huyu mama, because alisema, anaulizwa, "Where do you school?" Anasema. And then wakijaribu kumpeleka shule, anafika njiani, ana trick watu, anasema, "Oh, I don't school there, lakini I can take you to my place where I stay." Akiwapeleka manyumba, anaweza kuja hapa, aseme, "Oh, these are my mother's shoes," nini, nini, bla, bla, bla. Lakini thereafter, mnakuja mnapata, sio kwenu, sio kwao.
Huyu mtoto sasa hiyo ako na miaka ngapi hiyo wakati?
Hiyo wakati sasa she was like 8 years, 8 years hapo. And I've also been believing in God that at one point in time huyu Mungu atakuja kubadilisha. I left everything, nikaweka kila kitu nyumba so that I can work on this girl. Na niendelee na kumwombea na ndio asiweze, because even the neighbors, alikuwa anaenda anaingia kwa nyumba ya neighbor, whatever she could get, anaweza chukua maandazi ama achukue chakula na sufuria, hata bila hata ku, yani sijui how come hata watu hawamuoni, analeta anaweka kwetu. Akishaweka kwetu, she doesn't eat that food. She just puts it there. Then inakaa hapo, inakaa hapo. Mimi nikikuja, that is the time I'm being told Colina alionekana akibeba hiki na hiki. Ebu enda kwa nyumba muangalie. Kuja kwa nyumba napata hizo vitu amezificha, and then at the same time sasa inakuletea aibu. So it has been going on like that. Kwa nyumba sasa imekuwa that imefikia to some extent that we cannot even live with neighbors. Tumeishi maisha ya kufukuzwa from one place to another. Kwa nyumba akipata the shopping iko kwa nyumba, anashika anamwaga yote pamoja, anamwagia maji, the glasses, I cannot even have glasses like these ones kwa nyumba, anavunja, anavunja, anaenda anamwaga kwa choo. Yani she has destroyed everything in the house. Amezitumia kuziblock choo na even the nini, there's even a time aliamuka usiku. Kuamuka usiku, alichukua manguo yake yote, including zangu, akabeba vitabu zote, every material belonging to the school, the school uniforms, alitoa zote, akatoa nje. So at that weird hours of the night, niliamuka nikikimbia kwenda kwa barabara. Maneighbor, niliamsha neighbor moja mwenye nilijua tu angeweza kunisaidia, nikamwambia, "Kuja usimame hapa kwa gate such that these things cannot get out of the gate." Lakini apparently wakati nilitoka, this girl alikuwa anazirushia juu ya gate. Alizirusha juu ya gate, akapanda juu ya gate, akaruka chini, akazichukua, akazistuff into ma papers, ma containers aliweza kurusha from the house, then akazipeleka kwa shamba fulani. Wakati amezipeleka kwa shamba fulani, that is where she kept them, na hapo ndio alilala. Wakati alilala hapo, so mimi kurudi kutoka kuchukua kuleta hao vijana wa nduthi, although they were far, walikuja. The moment tumefika, tukapata hakuna mtu, the house was empty. Kuuliza the neighbor, neighbor akasema alirukia juu na singeweza kumrestrain because unapata huyu mtoto ako na nguvu mingi sana, nguvu mingi sana, na huwezi jaribu nini. Na most of the times when she does that, unapata ameweka, ameficha visu kwa nini, kwa nguo zake. So hiyo siku, the following day, I had to kwenda shule nione kama ako shule na niweze kujua hizi vitu za nyumba alipeleka wapi. So that is the time she came up. The teachers wakajaribu kukaa wakali, wakamwambia kneel down, wakijaribu kumwongelesha, she's not talking. Akamuuliza, where are the things zenye ulitoa kwa nyumba, manguo zako na nini? Apparently alikuwa na only one uniform. Akaulizwa, akasema aliziweka kwa shamba fulani. Akaulizwa why she's doing that, alinyamaza. Then teachers wakasema, no, hapa hatutawezana, na in fact this is not our case, this is a police case. Kawambia sasa, even if I go to the police, she's one child who's been used to the police so much, mpaka to the extent wamesema achukuliwe P3 afanye because of the beatings that she's been giving me, even the beatings for the younger brother. Akasema wamejaribu nichukue P3, lakini the P3s, nikajiuliza, how can I take a P3 for my own daughter, surely?
And in this process, did you try like kumtafutia deliverance, something of that sort?
All along nimekuwa naishia tu kanisani, mimi mwenyewe naendaga kanisani sana. Nimejaribu kumtafutia deliverance, nimejaribu yangu yote. Ninasikia okay, this is the, maybe could have been another problem on my side. Nilisikia I've been watching nikiwa kwanzia when I was a child, I've been watching Prophet TB Joshua because of the kind of the deliverance that he does. So hiyo time 2020, 2015, I decided to go to Prophet TB Joshua's place, but again I came out, alikuwa tu bado hivyo hivyo. You know that place, when you go there, you have to take some time, lakini as a result of lack of finances, unajua unafika pale and with all your mentality, unajua that once you're at that place, akishaombewa tu hii moja tu amekuwa vizuri, but tuliporudi hakuweza kubadilika.
You traveled outside the country?
I traveled outside the country, yes. And then come 2020, I also took her to Prophet Samuel Kakande.
The Ugandan one?
The Ugandan one. So by the time I was back, hapo nilikuwa na a big shop, nikakuja nikapata imeibiwa yote kabisa. Imeibiwa yote, I've lost everything.
After kutoka
Kutoka huko ni kama that night nilikuwa nafika ndio the thieves came and broke into my shop and then they took everything again.
Na hiyo time bado ulikuwa bado Uganda with your daughter?
No, I wasn't at Uganda. Hiyo time ndio nimetravel, nimefika Kenya and almost at my place where I live. Sasa ndio asubuhi, because hiyo asubuhi tulipoenda, that is when we saw the footsteps zilikuwa hapo, very fresh ones. Ni kama hiyo usiku tulikuwa tunafika, that is the time thieves broke into the shop. Nikapoteza kila kitu and God alini assist again. I put it, nikaweka another shop. So this other shop ndio hiyo during time ya corona, huyu mtoto nilichapwa sana na mapolisi nikipatikana namtafuta kwa njia, but at one point in time mapolisi sasa wakakuja wakaniandikia barua. So during hiyo time namtafuta, during hiyo time ya corona, there was that nini, hiyo time ya kufika kwa nyumba saa 1, I used to raise that letter hivi nilikuwa nimepatiwa, and then I was given the numbers, the contacts of the police who will be on patrol. Then lakini before then nilikuwa nimepigwa sana because huyu mtoto alikuwa anatoka kwa shop, unaenda unaona ameenda kutembea na kucheza na watoto wengine, anaenda anaenda. Sasa akishaenda nikimtafuta, even if I call a nduthi mbebe, tunashuka tumefikisha nyumbani, anaanza kunipiga vita, ana fight mpaka sasa hao watu wa nduthi wanaanza kuingililia. I've really suffered a lot with this girl.
So you've been at TB Joshua place, now you've been Kakande.
Kakande. Sasa I came, nikaenda to Apostle Peter Manyuro's place whereby I worked there as an accountant. Nikaona ni kama at Apostle Peter Manyuro's place nilikuwa nafunguliwa, I used to see, nilikuwa naona, nobody used to tell me, nilikuwa naona. And then this is the time God really disclosed to me so many other things about this girl. The first thing I was disclosed, that was disclosed how this girl, she was taken and what has been happening to her life. That is the time she started talking now, akisema nini amefanyiwa.
Walimfanyia nini, and then at the same time alipokuwa akiongea wamemfanyia nini na ile vitu wamemwambia, na she was able in a position to explain to us wakati ule amepotea ni what normally happens, because tulimuuliza if kama umepotea ni nini nakufanya usirudi nyumbani? Anasema there's always sauti ya mwanamke inampo. Yeye anasema anaenda kama kucheza na watoto wengine, but at some point in time sauti ya mwana upepo inampiga upepo kali, and then anajiuliza, how come hii upepo haiangushi buildings ama haiangushi watu? And then a voice of a woman inamkujia inamwambia, don't, usiende kwa ile nyumba wala usikanyage kwa ule mlango. So huyo mtoto alikuwa anasema anabaki tu hapo hapo, akijaribu kuenda anafika mahali mguu inakwama chini na anaambiwa sauti na turn and go to the opposite direction mahali umetoka. That is what she could do. Like for instance, there's another story, another incident ili happen. Hiyo mtoto, hiyo siku nilikuwa nimeenda kuchukua mboga during lunch hours hapo tu karibu. And then huyu mtoto ikawa that ametoka na watoto wengine, they were Sudanese. So by the time nili spend 5 minutes kurudi, nikampata hayuko. So these Sudanese women were like, "Kwa nini unatafutanga huyu mtoto wako sana hivi? Si umwache asicheze na watoto wengine." Nikamwambia, "I know the reason as to why." Huyo mtoto mpaka usiku hakuonekana, come the following day mtoto hajaonekana. So what I did, nilikimbia pale kanisani, wakaniambia, "Come and we do dedication." My fellow colleagues wa church wakaniambia, "Come we do the dedication." So the moment tumeekelea pesa kwa madhabahu, that is the time I had a phone call ikisema mtoto amepatikana. So me, I went back home because alikuwa karibu na huko nyumbani. Just a minute. So the moment nilifika pale, nikapata a huge crowd of people surrounding this girl. Nikajaribu kuuliza what had happened. Wakasema she was being done for mob justice at that age. Kauliza ilifanyika aje?
When you say at that age, she was at what age?
Sasa she was 9 years of age. 9. So nikauliza what had happened. Akaniambia, nikamuuliza ni nini, ulikuwa wapi na ni nini ilifanyika. Wakasema wao huyu mtoto the previous day wakati alipotea alikuwa ameenda kwa teachers quarters. Alikuwa anacheza lakini mwisho alijipata kwa teachers quarters where she was schooling. Na akaulizwa kwa teachers quarters, na in fact alikuwa kwa nyumba ya mwalimu, mtoto wake wanasoma naye na huyu mwalimu ni wake. Akasema the parents of this girl were not there, but the house girl was there na wale watoto anasoma na wao. Then akaulizwa, and then ni nini ilifanyika? Watchman alishinda kuambia watoto wamsindikishe, lakini walimsindikisha na akawafuata na ikakawa that inaelekea usiku. Huyu watchman akawaambia, "Hapana, wacha alale kwenu and then mpeleke kesho in the morning." The following day in the morning walimleta karibu na kwangu, lakini alikuwa anafika mahali anakwama. Wakijaribu kumsukuma, mtoto hasukumiki. Then wakadecide wao waende. Kurudi, it was on a Sunday. Wao walienda wakavaa wakaenda church. Yeye alienda akawafuata, akaenda akakaa kwa balcony. Katika ile harakati amekaa kwa balcony, alikaa there for so many hours. Then akadecide, akaangalia juu, akaona nguo zimeanikwa juu. So alienda juu, akavaa, akatoa zile nguo zimeanikwa juu, akavaa on top of what she was putting on. So she started running away. Kumbe hizi nguo zilikuwa zina belong to nini, the house girl wa one of the teachers. And then sasa this girl started shouting, "Thief, thief," akiona akikimbia, alitoka nje na akakimbia kwa barabara. So that is when watu walianza kukua after her. Walienda wakamsurround. And then the kids, the fellow students wenye walikuwa kwa hiyo building waliona. Wakati waliona, wakaanza kusema, kuambia their parents, "Mom, so and so, she's being beaten, she's being beaten." So that is the time the teachers waliingia kwa building, wakaanza kusema, "Don't beat that, that is our child, don't beat her, don't beat her." Wakatoka sasa, wakakimbilia, wakaleta yule mtoto, wakawaeleza, wakaanza wakauliza hata watu wenye walikuwa wanajaribu kumpiga, "Don't you even you see the clothes zenye amevaa, they are better than even these other ones zenye amenini, amechukua." Wakamwacha. So walipomwacha, we went back to the house. So come the following day when she was coming, when she came from school, mi mwenyewe nilikuwa naenda namleta namrudisha. So that is the time Another pastor alitufuata kwa nyumba. So this pastor akatuuliza aje, akaniambia ati make sure that this girl doesn't sleep in this house today. Nikamuuliza, what do you mean that she doesn't sleep in this house? Akasema haoni vizuri, kuna mambo haoni vizuri. So the pastor followed us to the house. The pastor nikajaribu kumuuliza, why are you telling us we don't sleep in this house today? Akaniambia naona maneno si mazuri. So what I did, nikatoa yule mtoto nikambadilisha the uniforms. I carried the uniforms together with her books. Nilikuwa nataka kwenda church. But before I could go far, nikakutana na yule pastor. There is also another pastor who was around there. So tukadecide kuenda kwake. So the moment tumefika hapo karibu na kwake, alitupush tusiingie kwa nyumba. I didn't understand the reason why alifanya hivyo. So that is the time alitokezea mlango ya nyuma, akakuja akashika yule mtoto hapa. Alikemea akasema, wachilia mtoto katika jina la Yesu. Wachilia mtoto. So huyo mtoto akaanza kuguruma kama simba. So that is the time alianza kuongea. Akasema ni mimi so and so, nimefanyia mtoto hivi na hivi na hivi na hivi. At least from there I got a clue what is going on again in this girl's life. So whatever that is happening and whatever that girl spoke during that very time, exactly hiyo ndio inaendelea sasa hivi. Hiyo ndio inaendelea mpaka wa leo.
Okay, kuna time
Ukianza deliverance mara ya kwanza, maybe ilikuwa easy kumconvince mwende deliverance? Like ulikuwa unamwambia tunaenda church, they want to take you to church, uende ufanyiwe deliverance?
Mimi all along and since she was born alinipata kwa kanisa. So kwenda kwa kanisa it has not been a problem to her. Na in fact she loves it so much. Lakini tunapofika kanisani when she was hiyo age young na bado after kumutoa kwa babake yeye kumeet with the father, initially alikuwa anafika kanisani, she could participate like other kids, anaenda for Sunday school. Lakini thereafter tulipokuwa tunafika kanisani alikuwa anakaa hivi kwa kiti na anatupa jacket yake, anajitupa tu anakaa. Na mimi sikuwa nauliza swali, sikuwa nauliza. So when these behaviors they really started persisting, that is the time sasa nilianza hata Sunday school asiende. Sasa wacha niende naye kanisani nione what she's doing. But when I got to the church of Apostle Peter Manyuru, that is now the time nilianza kunotice. Wakati tumeketi, yeye watu wanaimba, yeye analia. Akilia analia, ukimuuliza what is the problem, anasema tunachomeka, tunachomeka, tunachomeka. Tunachomeka. Sasa nashindwa mnachomeka nini? But now that I had also gone the same deliverance na nilikuwa naelewa the teachings of Apostle Peter Manyuru, so that is the time nilikuwa najua something is happening in this girl's life. Wale maadui ndio wanachomeka pamoja because walikuwa wamesema they'd initiated her into that cult, the devil ya Illuminati, and at the same time walikuwa wamemtrain, hawataki kumwachilia. Walikuwa wamemtrain now how to take over from whoever who was in charge during that time, very time. Na sasa wakati nilipata hivyo hiyo habari, na mimi nilishika moto na nikasema as long as my God liveth, sitakubali this one to happen. So katika hiyo harakati tulipotoka hapo, hiyo nini iliisha, hiyo where was I?
Service.
Service iliisha, tulirudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani, at one point in time sasa during that week unapata before then, before hiyo service, before hiyo service, nasema during hii time nimekuja kwa nyumba na pastor ametunda akafanyiwa deliverance hapo. So what we did, we went back again home. Wakati tulienda nyumbani usiku, alitingika kilia, anatingika kabisa. Nikimshika anasema fire in the mighty name of Jesus. Nimuuliza ni nini unalia, ananiambia ati ni hao ndio wamekuja wananiuliza nimewafanyia nini. Nakemea nakemea, inaisha, mtoto analala. So this kid went on disclosing things, aliendelea na kudisclose vitu. And then at one point in time sasa they started, those people they started retaliating back. Ukipata tumekaa tu kwa nyumba vizuri, then okay, before kukaa kwa nyumba, I decided to start now taking her for counseling. So mwalimu aliandika barua na mimi nikaanza sasa kumfuatilia with the counseling. Every counseling session, be it it's on a weekday mahali anafaa on a weekday mahali when she's supposed to be in class, tulikuwa tunapatiwa nafasi. Tunaenda, we continued with the counseling, na the counseling ya church, I booked for counseling ya church. Iliendelea na then she started showing changes, changes, changes. Then lakini kupotea, it was the order of the day. Anapotea 3 days in a week, a whole week, sometimes a whole.
Na hii time hujui analala wapi?
Hujui analala wapi.
Na akirudi ako sawa?
Mtoto ako sawa, lakini unapata anajibadilisha majina. So wakati anarudi, people could spot her somewhere. Then obviously the moment alikuwa anapotea, nilikuwa na involve the chief, the police, nini. So the chief knows, the police and even the people around wanajua. So the moment wanamuona, they could call me na wanashikilia hapo hapo mahali wameona mtu anakaa hapo. So tuambia the directors, come to such and such a place. Na mi nikienda, she might even, hata anaweza pita na dirisha, anagonga kitu vibaya sana, atake kutoroka, hataki kuniona because she could do like this, hataki kuniona. So during this time nilikuwa natuma watu. Sasa mtu mwenye amjui anaenda anamshika hivi, anashika of course watoto wengine wote, anaanza kuuliza, "How are you?" Nini, "What is your name?" With her she could call herself Chantel, anajiita majina Shiko nini. Like there's even a time alijiita majina sana na anasema alikuwa amepotea na akapatikana. And then wazazi wanajaribu kumuuliza, "You told us you school at this and this school. Can you tell us your head teacher, I mean class the teacher?" Anawaambia. And then wao wanapiga shule wakiongea na head teacher, head teacher anawauliza, "Do you have a such and such?" Lakini amewadanganya jina, such and such a student in your class, in your school. Wakasema, the head teacher anawaambia, "Let me get in touch with the class teacher nijue." Class teacher anawaambia, "We don't have such a student in our class." So ana insist kabisa. Then class teacher, head teacher anawaambia, "Piga picha nitumie sahi." So the moment anajaribu kumuita kwa jina yake, anawaambia, "Mpatie simu, mpatie yeye simu niongee na yeye. Kwa nini unadanganya? Kwa nini?" So wanaenda hivyo mpaka mwishowe wanamleta home.
Yani kulikuwa na ile like confusion, pepo lile la confuse vitu na watu.
Confuse, alikuwa na confuse watu sana. And then there's this thing alikuwanga anafanya hivi. So at Apostle Peter Manyuru's place, that is the time nilikuja kurealize that hiyo, this is a spirit of confusion. Alikuwa na watu pia, alikuwa anafanya fanya hivi, fanya fanya hivi. So the moment nilijua, nilianza kukemea, kukemea, kwa hii ilikuja ikapotea. Alafu another thing she used to do, ukimwongelesha tu kitu kidogo tu hivi, it's either kutukane, kama si kutukana afanye hivi, anafanya hivi, anaanza kucommunicate. That one I came also to realize that she's communicating with the other world. Then hiyo nao nikakuja nikaiombea, nikaiombea sana, akakuja akaacha. Alafu ulikuwa unampata ameketi tu peke yake, it's like she's communicating with, anaongea na mtu. Kimuuliza anasema hakuna, anashinda kuambia hakuna, hakuna. So this thing of late nimekuja kupata tena again. Yani at her age she has really seen how I've struggled. Nime struggle.
You've lost a lot.
I've really lost, ni kama ni I've lost everything for her sake. Kumjaribu kumput into the right path, lakini yeye haoni. Again, na I was shocked again, anashika hivi mpaka namuuliza, "Surely now what am I left with in this world, eh? I've lost everything for your sake. Surely, Colleen, I mean, young girl, why are you doing this?" Anakunyamazia.
Currently in your situation, I want you to tell us nini imekuhappenia until nimekupata you like you're not living in your house, you're not in your house, unaishi kwa jirani and you are a lady, as we have listened to your story, ni mtu ambaye umekuwa na bidii kila wakati. Imefikia point gani hii ambayo mpaka nyumba hauna, viti zinalala nje, vitu ziko nje?
So at this point in time, Leave this December, the other December, this girl happened again, akapotea for a whole December holiday. During this very time, alijaribu akaenda akachukua, she was living in somebody's house, na hii nyumba, it was a deserted house, na lakini kulikuwa na jamaa fulani anaishi kwa hiyo nyumba. Alienda akakuwa welcomed. Huyu jamaa alimpata usiku, akamsaidia. After kumsaidia, this girl wakati aliingia kwa nyumba, she made it her own house. Such that sasa yeye ndiye anatawala yule jamaa. Anamwambia leta chakula, fanya kila kitu. It went on for a whole December holiday. Thereafter, in between, alikuwa anajaribu kuja nyumbani. Akijaribu kuja nyumbani, alikuwa analeta TV. The first TV alileta, na hiyo time sasa nilikuwa najaribu kujishikilia na kibanda kutengeneza chapo na kahoteli. Nikienda kazini, but my spirit always tells me that go back home. Nikienda nyumbani, unampata ndio hiyo from nowhere. Again, she has a TV. Because zetu amepasua. Nikijaribu kuuliza, anapasua hiyo, she went for another one from the same same house. Anapasua, she went for another one, anapasua. So katika hiyo harakati nilikuja nikaonywa na majirani mahali nilikuwa naambiwa nakaa. Nikakuja nikaambiwa, if your daughter is not going to stop this, sisi wenyewe tutamchukulia hatua. Mwishowe walimchukulia hatua. So another time came, huyu mtoto, another time came, huyu mtoto katika ile harakati ya mimi kufanya kazi, anaenda. Akienda, akirudi, very weird things they happen in the house. Like tukiamka usiku, tunapata milango zimefunguliwa, vitu zimetupwa nje and such kind of things. Then nikakuja again, nikasema, let me hold on to this. Again, nikijaribu tena katika ile harakati ya kuwatafutia, unapata nimeenda kufua mahali manguo. Then there's a time I found somebody, nikafulia. After kumfulia this person, it happens that alikuwa anaishi na dogi kwa nyumba. Nilijaribu, nikamfanyia kazi, lakini huyu mtu ilikuwa ni kama na yeye alikuwa na hizo such like mazingaombwes. Because at one point in time, and it was not very far from, it was just last year, late last year, huyu mtu, hiyo dogi alikuwa anaishi nayo, akakuja, nikaipata kwa nyumba yangu saa 8 ya usiku. Katika hii harakati, so this is the time, ilipoingia kwa nyumba, okay, niliomba sana hiyo usiku, wakati iliingia ilinimaliza nguvu na I was there helpless, lakini Mungu alinisaidia, haikutufanyia chochote and it left hiyo usiku. So katika hiyo harakati, I had to tell my pastors. The pastors, they came, they anointed the house. After anointing the house, that is the time tulifungiwa nyumba. After kufungiwa nyumba, I had to relocate. Mahali nilirelocate, during this holiday, hii holiday yenye ilikuwa imeisha, wamerudi shule. So this girl aliingia akapotea. Amepotea the whole holiday. So when she came back, alikuja akapata nyumba tumefungiwa. Wakati alipata nyumba tumefungiwa, but in between kupotea alikuwa anarudi rudi kwa nyumba, akijaribu kufungua nyumba. At one point in time alitufungia nyumba, so the caretaker akakuja wakavunja nyumba usiku, na hakuwa pleased. Na anakuja at any time anafungua na anatoka. Then the caretaker started complaining that there's a possibility vitu ziibwe, mtoto akitoka toka hivi aende na vitu za watu. So akajaribu kumstop. Katika ile harakati ya kumstop, this girl ran away. Wakati alienda, nyumba ikafungwa kabisa. After nyumba kufungwa, that is the time sasa when the school is reopened, alirudi. Wakati amerudi, apparently alikuja na baba yake. Wakati alikuja na baba yake, akapata nyumba imefungwa. So they had to close the house, I mean to pay for the house. Nyumba ikafunguliwa, vitu zangu zikatolewa nje, yeye akafanyiwa shopping, vitu zake, the new things zikaingishwa kwa nyumba. And then I have found myself homeless.
Yeah, after struggling all of this, doing all of this, making sure that your kid ana survive, huyu ndio mtoto anakuja kurusha nje ya nyumba yako na unajipata kwa sasa uko homeless.
Yeah, I'm homeless.
Pole sana.
Asante.
And I may want for those who are watching our show, I may want them to help you get home. For now, what we can just say, tupe nambari yako ya simu na utupe majina kamili ambayo iko kwenye nambari ya simu, tuone ni aje watu wangu wanaweza kusaidia.
Okay. Kwa majina, like I said, naitwa Jacqueline Nyamoita Muma.
Jacqueline Nyamoita Muma, na nambari yangu ya simu ni 0712 945729.
Nini ambacho, rudia tena.
0712 945729.
Wewe nini haswa chenye unataka hawa watu wangu ambao wanakutazama mara ya kwanza, unataka wakusaidie nini haswa saizi tunavyoongea?
Nikiwa katika hii hali yenye tunavyoongea, first of all, vitu zangu ziko nje, nimekosa pesa kabisa ya kuchukulia nyumba na kuweza kuzirudisha nyumbani. Apparently niko na mtoto mdogo pia ambayo is 4 years old, anaenda shule kwa wakati huu haendi shule. Hata kupata chakula chake cha kukula ni shida, hata mahali naishi ni mahali kwa shida, lakini yule mwanadada nakaa naye sasa hivi ameweza kunivumilia na nimeweza kufika hapa. Kitu ya kwanza nilikuwa naomba yeyote yule atakayeguzwa na mimi na story yangu, because I know there are so many people out there who are also facing the same problems and predicaments, who are also going through the same predicaments like mimi. Na kindly naomba kama uko na uwezo, tafadhali weza kunisaidia so that I can also go back to my feet. Currently, even if I'm thrown out of the house, but at least to some extent, simply because najua yule mtoto anaenda kufanya mtihani wake wa kidato cha nne, and at the same time I'm also comforted with the fact that at least najua mahali yako. Kitu cha kunidhoofisha sana ni vile najua mtoto ni msichana na ako huko nje na sielewi mahali yako. Na at one point in time nimekuja kuna katika ile harakati yake ya kupotea, nimeambiwa, nimekuwa nikikutana na watu wakiniambia alionekana usiku na wanaume walijaribu kumsaidia. Na katika ile harakati unapata unaenda na mwanaume amemweka kwa nyumba, na ni lazima nitafute njia ya kumpeleka hospitali apimwe, and at the same time ya kushika, katika ile harakati ya kushika huyu mwanaume, kama alikuwa na pikipiki tunaishika, ni lazima nitoe pesa, because hali yetu mnajua, lazima utoe pesa, mhalifu aende achukuliwe pale mahali anachukuliwa. So kwa hivyo nilikuwa naomba kama kuna yule anayeweza nisaidia kifedha, hata kama sitaweza kupata kazi, kazi huwezi patikana. Ikipatikana, because like I said, nimefanya CPAs up to section 6 and at the same time I'm a procurement officer. Kindly, hata kama ni kazi itapatikana, lakini kwanza nafaa kujiokoa kutoka hapa mahali niweze kupata at least a shelter. Nikipata that shelter, then nikuje nipate pesa, because hata mguu wangu yote sasa hivi inaniuma sana, especially during the cold days. Cold, napatanga shida sana. Na sasa hivi hata hii imekula hizi nyama kwa mguu, hata kutembea nao inakuanga ni kwa shida, because at the moment most of the work that I do, it's either nifanye hizi vibarua za nyumba nikipata kufua nini, ama alternatively if naweza enda mahali nipate bidhaa, kama niko na 200 ama 100, nichukue, nikimbizie, nizururishe, niuze, nirudi, nichukue zingine hivyo hivyo. Because hiyo ina involve kutembea, ndio niweze kutolewa hii chuma iweze kunisaidia. Sasa hilo ndio ombi langu.
Pole sana kwa safari nzito ambayo umeweza kuipitia, licha ya kwamba mtoto amekutenda hivi vyote, bado mzazi atabakia kuwa mzazi.
Yes.
Na niko sure kwamba siku moja itafika utakuja celebrate na mtoto wako.
Kabisa.
Niko sure kwamba deliverance kamili ni yake Mwenyezi Mungu mwenyewe atamkomboa.
Yes.
Niko sure kwamba atakuja kuambia siku moja, "Mami, I'm sorry kwa yale yote ambayo nimekupitishia ndani."
Yes.
Na kwa kweli kama uko pale nje na umeweza kuisikiza story yake, imekuwa story nzito, story ya machungu. As we speak, saizi Jacqueline hana nyumba, hana makao. Nambari yake ya simu nimeiweza kuiweka pale. Jackie, rudia ile namba, umesema ni?
Ni 0712 945729.
Umesema majina kamili ni?
Jacqueline Nyamoita Muma.
Right. Kwa single mother kama wewe Jacqueline, nini ambacho unaweza taka kuambia?
For the single mothers who are outside there, ningetaka kuambia hivi, kindly msiache Mungu tafadhali, because all this journey, it has really taken the hand of God, truly the hand of God. Na ile kitu na ukiwa na watoto na mtoto ajaribu kukuletea, kukuonyesha, tafadhali usimuachilie, because huyo mtoto ni Mungu ndiye alikupatia na Mungu ako na hatima yake. Much as sisi single mothers tunapitia, But to some extent we also believe that Mungu yuko na at one point in time Mungu atakuja kufungua milango. Msiachilie watoto wenu tafadhali.
Kwa kweli imekuwa safari nzito ya mama yetu Jacqueline kuweza kuisikiza stori yake kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Mimi sikuwa imagine kwamba siku moja mtoto anaweza geuka mzazi na aweze kumfanya hivyo, manake kwenye show zangu nimezoea kila wakati tukileta show tunajua kwamba vita ni vya mama na baba, lakini leo hii umeweza kuisikiza na kumbuka kwamba life is spiritual. Manake ukiweza kuisikiza hadithi yake Jacqueline, ni mambo mengi sana ambayo imeweza kuguziana mambo na spiritualities, alright? So kwenye hadithi yake imekuwa safari nzito. Kumbuka kwamba ni mtu ambaye amesoma, ni mtu ambaye amekuwa na mengi, ameweza kufanya vitu vingi, ni mama ambaye amekuwa akijituma sana. Nashangaa inafikia point anakosa hata 100 bob ya kuweza kujilipia rent, na ni kitu ambacho anasema kwamba haikuwa ifikia ile point. Najua kwamba kupitia kuongea kwake, kitu cha kwanza imekuwa so therapeutic, lakini najua kwamba unaniwatch pale nje, na ningependa sana kama sisi kama familia ya Tales Family, huyu mama kitu cha kwanza anahitaji ile ambayo tunaita correct deliverance. Mtoto wake mwenyewe anahitaji ile ambayo ni correct deliverance, alright? Na kitu kingine on top of that, ukimwangalia kidogo anahitaji counselor. Tunaweza sema kwamba tunataka support. Support tuko na mingi ambazo tunazihitaji, lakini ya kwanza mimi ningependa tuombe kwanza. Kwa sasa niko na vitu tatu ambavyo wewe kama mtazamaji wangu nakuomba, na najua kwamba unaniaminia nikikwambia hivi, alright? Kitu cha kwanza nataka Jacqueline aweze kupata makao. Haizi kuwa amekuwa akifanya na hoteli kubwa, kampuni kubwa, alafu mama inafika level mtoto anamfanya anapoteza mali yake yote. Inafika point mama anakosa mpaka mahali pa kulala, anaenda kuomba usingizi kwa jirani, mtu ambaye hamjui, hawajuani, anaenda kuomba usingizi kule, kwa nzito, right? So kitu ambacho nakuomba kwa sasa, nambari yake ya simu nimeiweka hapa. Kitu cha kwanza tumtafutie makao. Ako na mtoto mdogo miaka 4, miaka 5, na ule mtoto kwa sasa tunavyoongea haja join, right? So nambari yake ya simu nimeweza kuiweka hapa. Kitu cha kwanza ni makao. Kitu cha pili, huyu mtoto wake akiweza kupata ile correct deliverance, nitafurahi. Kitu cha tatu, yeye mwenyewe kama Jacqueline, kama atapata ule ambaye ni counselor, utaniruhusu, utakubali kwamba ndege zinapita, niko mahali karibu na airport, so don't worry, wewe nisikize, achana na kelele, right? So kitu cha tatu ambacho nakuomba, counseling itakuwa kitu nzuri kwake, maanake ukimwangalia kidogo unamwona hayuko in mood, kidogo kidogo anashtuka shtuka, hayuko in mood. Na nakuaminia wewe kama mtazamaji wangu, tutakuwa tukilitenda hili, na kweli tukilitenda hili, niko sure kwamba tutakuwa tunarudi na Jacqueline kwenye hii kiti akiweza kutuambia kweli ilitendeka, na mimi namwaminia kwamba Mungu ndiye mwenye yote. Right? So nasema asanti sana kwa wale wote ambao mmewatch story kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati, na nimepata kwamba maisha ambayo anakaa ni nzito kwa kweli. Unavyoona zile picha zikipita, vitu vyake vyote viko nje, kunanyesha. Kama ni kiti, I don't think, sijui kama wewe unaweza chukua ile kiti ambayo imenyeshewa uirudishe kwa nyumba. I don't think. Nguo zimenyeshewa, vitu vingi viko nje. Cha muhimu mwenzake ameweza kumpea makao. So tunapoimaliza, najua kwamba umekuwa ukisupport hawa single mother sana, umewashikilia mkono, wewe ambao uko Kenya, wewe ambao uko majuu, wewe ambao uko wapi, this is the correct moment. Let's support Jacqueline. Let's stand with Jacqueline. Leo ni mimi, kesho ni wewe. Si tukutane kwenye next episode. Kwa heri.